Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, jana ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa nguli huyu wa Bongo Flava Mr Diamond baada ya kuweza kutimiza ndoto yake ya muda mrefu sana kumiliki gari aina ya Rolls Royce. Miaka mingi sana Diamond kwenye bio yake pale Instagram alikuwa ameandika jina la hili gari Rolls Royce ya RR, na moja kati ya magari ambayo yana umaarufu mkubwa sana duniani. Diamond kwa Tanzania ni msanii wa kwanza na hamna mtu anayemiliki gari kama hii Tanzania, ni Diamond tu ndiye ambaye anamiliki gari kama hii Rolls Royce, na siku ya jana aliweza kuipokea pale nyumbani kwake na pia aliweza kushare na mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii, aliweza kuiposti kwenye IG yake. Na maajabu ya posti ambayo aliposti mzee mzima Diamond ni kwamba baada ya kupostiwa mpaka sasa na masaa 17 na imepata viewers milioni 1, lakini pia comment 19,000 inaelekea 20,000. Watu wengi sana wameweza kucomment kwenye posti ambayo aliposti mzee mzima Diamond wakimpongeza kwa kile ambacho amekifanya, kwa hatua kubwa ambayo ameifikia. Kila mmoja amefurahi sana kwa upande wake na kila mmoja ametoa maoni yake, lakini pia hata Zari the Boss Lady amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimpongeza sana Diamond baada tu ya gari hiyo kuweza kufika hapa Tanzania. Aliweza kucomment pia kwenye posti ambayo hii Diamond aliposti siku ya jana. Baba Levo alimshukuru sana Diamond kwa kuweza kumtoa aibu, maana tunafahamu kwamba Baba Levo alikuwa anazungumza kwamba gari hiyo inakuja huku wengi akiwa hawaamini. Kwa hivyo anasema kwamba baba watakojoa dagaa, yani kwa gari hii watakojoa dagaa. Anko Shamte pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport sana mzee mzima Diamond. Anasema kwamba halipatikani popote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu. Rolls Royce, hongera Nasib. Billnass pia ni moja kati ya watu ambao walimpongeza sana Diamond kwa kumpongeza kile ambacho amekifanya kutimiza ndoto yake kubwa sana. Gigymoney pia yupo, anasema nyie gari ina rangi ya Pepsi. Uwe. Kila mmoja amefurahia sana. Wolper ameandika OG huku akiweka alama ya mioto, lakini Rayvanny pia aliandika Lion huku akiweka alama ya mioto mioto hivi. Lakini Hamisi Kigwangalla pia ni moja kati ya viongozi wa serikali hawa, aliweza kumpongeza pia Diamond katika hili ambalo amelifanya. Inos pia moja kati ya watu ambao wameshirikiana na Diamond katika baadhi ya ngoma nyingi sana ambazo Diamond ameweza kuziachia kwa ushauri pia ambao amempa, lakini mwisho wa siku pia waliweza kuachia Yope Remix. Lakini pia Aunty Ezekiel anasema Naseeb Abdul akanyosha mikono juu huku akiweka alama ya moto. Kiukweli ni kwamba kila mmoja alikuwa haamini kwamba ni kweli Diamond anaweza kumiliki gari hii ambayo thamani yake ni kubwa sana. Gari hii kwa kukadiria tu kwa jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba gari hii mpaka ifike Tanzania inagharimu bilioni 1.5. Hiyo ni hela nyingi sana ya Kitanzania. Kwa hivyo hii inakuwa ni ya kipekee sana kwa mzee mzima Diamond, na anakuwa ni msanii wa kwanza Tanzania na mtu wa kwanza kuweza kumiliki gari hii aina ya Rolls Royce, moja kati ya magari ambayo ina sifa za kipekee sana tena sana. Unaambiwa gari hii kukiwa kunanyesha mvua side mirror huwa zinakausha maji, kwa maana kwamba haziwi na ule ukungu ukungu. Hii ni sifa kipekee sana kwa gari hii aina ya Rolls Royce ambayo Diamond kwa sasa anaimiliki. Juma Lokole anasema kwamba tukumbushe tu kwa Afrika mnaomiliki ni wasanii watatu tu bas, kwa Tanzania nzima ni wewe peke yako. Kwa Afrika Mashariki, Afrika anayemiliki gari hii ni Davido na msanii mwingine, lakini pia watatu ni Diamond. Kwa hivyo Diamond ni msanii wa tatu kuweza kumiliki gari hii Afrika. Kwa hivyo kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Diamond anaipa heshima kubwa sana Tanzania, lakini pia ana mchango mkubwa sana katika game ya Bongo Flava. Hivyo anafanya watu wengine pia nao waweze kusubutu kufanya mambo makubwa kama jinsi ambavyo anafanya Diamond. Diamond alizungumza baada ya kuweza kupokea gari hii na kusema kwamba hata siku moja usikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kupata Kile ambacho anahitaji. Kwa hivyo ukikubali kukatishwa tamaa, ni kwa upande wako tu, lakini Mungu anakubariki ukimuomba, ukifanya kazi kwa bidii, ukiwapenda watu wengine, usiwe na dharau kwa dharau watu wengine, basi Mungu atakupa kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hivyo alitoa somo kwa watu wote kwamba usikate tamaa, fanya kazi, muombe Mungu, usidharau mtu, upenda watu, hapo utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hivyo kwa wale ambao huwa wanakata tamaa bwana, hii ni mbaya sana. Usikate tamaa, fanya kazi, lakini pia muombe Mwenyezi Mungu, lakini pia usimdharau mtu yoyote, wapende watu wengine. Hapo ndipo ambapo utafanikiwa katika maisha yako na utapata mafanikio makubwa sana ambayo wewe pia utashangaa, kwa sababu ukiwa na upendo na watu wengine, basi kila mmoja anakuwa karibu yako na kila mmoja anakusupport kwa kile ambacho wewe utakifanya. Mama Dangote aliweza kuposti hiyo video ya gari hii ya Rolls Royce ambapo Diamond alikuwa juu ya gari hii na kuandika ndoto yako imetimia babangu Nasibu kichwa. Kwa maana kwamba hii ilikuwa ni ndoto kubwa sana kwa mzee mzima Diamond kuweza kununua gari hii, gari ambayo kila mmoja amekuwa akitamani sana kuiona kwamba kama Nasibu ataweza kununua gari hii, basi kweli atakuwa ni msanii namba 1 Tanzania kuwa tajiri, lakini pia kwa Afrika ni msanii wa tatu kuweza kumiliki gari hii aina ya Rolls Royce. Kwa hivyo kama Diamond ni msanii wa tatu Afrika kuweza kumiliki gari hii, hii inamaanisha kwamba ni msanii tajiri sana. Unaweza kumlinganisha na kina Davido na wengine wengi ambao ni wasanii wanaofanya vizuri sana barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa ni kubwa sana na kila mmoja amekuwa akitolea maoni. Je, kwa upande wako una maoni gani katika hili? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata story kali pindi tu ambapo zitajitokeza kupitia hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.